Wahubiri wa Yohana walikuwa ni wahubiri. Kiufupi ni neno la Mungu ndiye ambaye linatuweka karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndiye ambaye linatuweka karibu na Mungu. Maombi yanatusaidia kuwa karibu na neno la Mungu, kwa kuwa Mungu ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingelikuwa ya kwamba Mungu aongeaji, tungelikuwa tumjui. Kama tuna Biblia ni kwa sababu Mungu aliongea na Musa, Mungu akaongea na Yoshua, Mungu akaongea na Samueli, Mungu akaongea na wale waamuzi, Mungu aliongea na manabii, Mungu aliongea na mitume, Mungu aliongea na watumishi wake kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina rekodi. Neno letu la leo ni kipimo cha imani. Jaribu ni kipimo cha imani. Ni neno ambalo Bwana amelileta jana usiku. Najua na lengo na shabaha kubwa litajenga wengi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu ni jaribu ni kipimo cha imani. Jaribu ni kipimo cha imani. Tutashikilia kama jaribu kwanza ni nini na gesi gani, yani njia sahihi ya kuangalia jaribu. Wakristo wengi au tuseme mwanadamu tu kikawaida, kwa sababu mtu anaweza kuwa hata hajaokoka, lakini akiingia tatizo naye atasema nimeingia mjaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kuwa amjui Yesu, lakini akiingia kwenye tatizo atasema nimeingia mjaribu. Yani ameingia kitu ambacho hakifurahii, ameingia kitu ambacho kinamsumbua, kitu ambacho hana majibu. Mara nyingi jaribu treba shepraka imarisha mtoto Mama Francis. Muda wa Mungu sio muda wa watoto. Hata watoto wanapaswa kunyenyekea pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu linamfikia kila mtu. Jaribu haichagui tajiri, jaribu haichagui maskini. Ungekalia hapo mbele da mtu. Jaribu limfikia hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani akamjaribia Mungu kwenye kiti chake cha enzi, akakusanya malaika. Shetani akamjaribia Mungu eti amnyang'anye ufalme. Bwana aturumie sana.
Huruma.
Kwanza ni mfano mzuri hata sisi wanadamu pia tuko jaribu kwa Mungu. Wanadamu wengi ni jaribu kwa Mungu. Neno letu linaanza katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wake wa 13. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakorintho 10 mstari wake wa 13. Neno la Bwana linasema, hakuna jaribu lolote lililowapata ambalo si la kawaida kwa wanadamu. Naye Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza. Lakini mnapojaribiwa atawapa njia ya kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hakuna jaribu yeyote ile ambayo imewahi kumfikia mwanadamu eti hiyo jaribu haijawahi kupitia mwingine mwanadamu, haipo. Kama ni jaribu ya ndoa, Adam mwanadamu wa kwanza alipitia jaribu ya ndoa. Kama ni jaribu ya wivu, watoto wa Adam, Kaini na Abeli, Abeli alipitia hiyo jaribu ya wivu, kaka yake akamwonea wivu na akamuua. Kama ni jaribu ya mke, Ahabu alikuwa ameoa Yezebeli, amepitia jaribu ya mke wake Yezebeli. Watumishi wa Mungu kuchukiwa, kutukanwa, ni jaribu ambayo imeanza tangu zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa Eliya walitukanwa, wa Elisha walitukanwa, manabii wote walikuwa wanatukanwa tu, wote waliuawa. Biblia inaweka wazi ya kwamba hakutakuwaga jaribu yoyote ile ambaye itakupata wewe au ambaye itanipata mimi, heti mwingine hajawahi kupitia hiyo jaribu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Haipo. Haipo. Na ndio maana huwa nasi watu sana, hasa Wakristo. Wakristo wajitahidi sana wamalize Biblia nzima. Hauwezi ukamuelewa Mungu. Ni vigumu, au tuseme ni vigumu sana kumuelewa Mungu. Bado hujamaliza hili neno hili. Hasa kwa watu ambao wanataka kumtumikia Mungu. Watu ambao wanataka kuwa karibu na Mungu muda wote. Jitahidi sana kumaliza hili neno lote. Ndani ya neno muna tabia za Mungu, lakini pia vile vile kuna watumishi wa Mungu ambao wameanguka vibaya. Ukiangalia jinsi walianguka, unaweza ukadharau ukajiuliza, hawa nao kabisa ni watumishi wa Mungu. Kuna watumishi wa Mungu ambao kabisa wameasi. Petro alimkana Yesu mara tatu. Alimkana tena wazi hadharani, na yeye anasikia. Ile ilikuwa ni dharau kubwa. Yesu alikuwa na hatia kabisa ya kuachana na Petro kamili. Lakini Petro akalia kwa machozi. Petro akashuka akalia kwa machozi nyingi. Oh, sepre katanderba. Na Mungu akamrehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe naye unaweza kufikia hatua unaingia kama vile hatua kama Petro. Watu wanakushota vidole kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya jina lake. Watu wanakushota vidole kwa sababu ya kumfuata Yesu. Watu wanakushota vidole kwa sababu ya kwenda kanisani. Watu wanakushota vidole kwa sababu ya kwenda ibadani. Sisi tunashota vidole, tunavaga makanzu. Tunashota vidole eti tunajazwa na roho. Roho gani huyo? Ni mapepo. Lakini tunaelewa kwamba Petro naye pia amepitia hiyo jaribu. Petro akamkana Yesu. Sisi nao je, tumkane Yesu? Hapana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna jaribu ambayo itawatokea nyinyi haijapitia wengine. Imepitia wengine ili sisi nao tupate kujifunza jinsi gani ya kudili na hiyo jaribu. Hata mzazi, mchunguze kitu sana. Mzazi mara nyingi wakati anashauria mtoto wake, anagana shauria mtoto wake asifanye vitu ambavyo yeye alivifanyaga na vikamuingiza matatizo. Mnaelewa hilo jambo? Mzazi wakati anamwambia mtoto wake utulie, utulie, uolewe, mara nyingi anagani mzazi ambaye hakutulia, yeye akaolewa vibaya. Mzazi wakati anamwambia, hasa sisi watu wa Afrika, usome usome, mara nyingi ni mzazi ambaye hakusoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mungu aturumie sana.
Huruma.
Mara nyingi ushauri wa mzazi kwa mtoto wake inakuwa ni vitu, yani Mungu ni kama vile kwenye mzazi na mtoto. Ndio maana Mungu anasihi sana tuwe tunaheshimu wazazi, kwa sababu Mungu anaga anaweka mzazi kuwa kiumbe ambacho kitamfundisha mtoto njia ambazo hazitamwangamiza. Hiyo ndio njia kubwa sana ya mzazi ambaye anishikilia ndani ya maisha ya mtoto wake, ni kumfundisha mtoto vile vitu ambavyo yeye alivifanya vibaya, ni kumuhimiza kwamba hivi vitu havina maana, hivi vitu havina maana. Kiufupi tena, mzazi asiyeshauria mtoto sio mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Yaani vitu vyote ambavyo vitakutokea ambavyo ni vibaya, mara nyingine uliwahi kushauriwa na wengine mtu, mara nyingine uliwahi kushauriwa na wengine mtu, hiki kitu ni kibaya, usinywe pombe, ulishauriwa na wengine mtu, pombe inaharibu maisha ya watu, au uliwahi kujionea mwenyewe na macho yako. Yaani hakuna jambo mbaya ambayo itakutokea wewe hata haijawahi kutokea mwingine mtu, haipo. Sasa ndani ya maandiko matakatifu kuna mifano ya kila jaribu. Kwanza ndani ya maandiko matakatifu kuna jaribu zingine ambazo hata hazieleweki. Unasema mtu alipitia jaribu kama hii, jaribu za hatari. Roho Mtakatifu ameleta hili neno kwa kusudi kubwa. Hakuna mtu wa kwanza ambaye huwa anavunjika moyo sana kama mtu ambaye anaomba lakini anaona kama vile Mungu amjibii.
Huyo mtu anaga anavunjika moyo sana. Mtu ambaye anafunga kifungo lakini ndani ya kifungo hakuona kitu. Nimefunga siku 3 lakini hata sikusikia hata kitu na sikuona hata kitu. Nimekuja kuona tena vitu vibaya. Yaani inaonyesha pia kwamba Ibilisi huwa anajaribia mtu pia wakati huyo mtu anashika nafasi yake ya kumtafuta Mungu. Unaposhika nafasi kabisa ya ukamilifu ya kumtafuta Mungu, ni lazima sasa Ibilisi ataongezea jaribu. Bwana tusaidie. Reba shepre katandarba. Unapochukua nafasi, nitamtumikia Mungu sasa, elewa kwamba pia hapo umekubali jaribu, njoo sasa. Mnanielewa hapo? Unaposema nimekubali Mungu nikutumikie, elewa kwamba pia umekubali jaribu, nimekubali uje. Tunajua aje? Mathayo sura yake ya 4. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4. Mathayo yuko kwenye Agano Jipya. Hiyo ndio kitabu cha kwanza kwenye Agano Jipya baada ya Malaki kama sikosei, au Mika. Malaki. Mathayo sura ya 4, tunajuaje ya kwamba unapokubali niko tayari kukutumikia Mungu, pia umekubali ya kwamba niko tayari Bwana kujaribiwa, niko tayari sasa kutukaniwa, niko tayari sasa kupigwa. Neno la Bwana linasema ya kwamba kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani ili akajaribiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Yesu aliongozwa na Roho kwenda nyikani ili ajaribiwe. Yaani Yesu alipoenda nyikani alijua ya kwamba Ibilisi anamngojea amjaribie. Umeelewa hapo? Yaani Yesu ameenda nyikani na wakati Ibilisi amemtokea ameanza kumjaribu. Yesu tayari alikuwa tayari ashajua ya kwamba huku nitakutana na Ibilisi na huku Ibilisi atanijaribia. Ni kitu cha kuelewa sana. Ni kitu cha muhimu sana kushikilia. Wakati wote ule ambapo unakubali eti ya kwamba Mungu ndiye ambaye ataponya magonjwa yangu tu, hawatakuwa ni waganga wa kienyeji, hawatakuwa ni vinini, vitakuwa ni vinini, ndiye atakuwa ni Mungu peke yake. Ujue ya kwamba Ibilisi naye sasa atainua wandugu, atainua watu wa karibu ambao watafanya chini juu, washushe imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa nini ili ajaribiwe na Ibilisi? Kwa kusudi atufundishe sasa sisi nao tunapojaribiwa tutafanya nini? Tunapojaribiwa na Ibilisi tutafanya nini? Baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, hatimaye akaona njaa. Mjaribu akamjia. Hapa Ibilisi anaitiwa mjaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibilisi anaitiwa hapa mjaribu. Mjaribu akamjia na kumwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Ibilisi hapa amekuja kumjaribia Yesu kwenye njia ya njaa. Kama watu wengi wanaua Maafrika kwa sababu ya njaa. Kama watu wengi wamechukua mauchawi ni njaa. Kama watu wengi walitoa watu makafara kuzimu ni kwa sababu ya njaa. Kama watu wao wanageuka kuwa wezi, wanaanza kuiba, mara nyingi ni kwa sababu ya njaa. Wakati nimekuwa Kongo, nimuulizaga mmoja kijana nikasema, duniani kitu cha maana sana ni kitu gani? Yeye akasema chakula. Ni kitu ambacho sikuwa natarajia. Sasa nikamuuliza, yani unasema nikikuletea hela nyingi na chakula nyingi utachukua tu chakula? Akasema ndiyo. Reason why mtu anaga anaheshimika kwa wakati ana hela ni kwa sababu zile hela zina uwezo wa kununua chakula. Itakuwaje una hela lakini hizo hela zisinunue chakula?
Kweli utaheshimika? Tajiri ambaye analala njaa, huyu ni tajiri? Huyo sio tajiri. Huyo sio tajiri. Ndio maana hata mbinguni kunasemewa, mbinguni hakuna njaa, mbinguni hakuna kiu. Yaani ni kitu kikubwa sana kula na kunywa. Ni kitu ambacho kiko juu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Na kwa sababu kiko juu sana, elewa kwamba Ibilisi atafanya chini juu kukupiga vita kwenye njia ya njaa na kwenye njia ya kiu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Yesu anasema ya kwamba neno la Mungu linaweza likakushibisha na ukashiba vizuri na ukaenda bila chakula hiki cha mwili. Na ni kweli. Wakati mtu yuko kifungo ni vigumu kwake sana kufunga kwenda bila chakula. Lakini wakati mtu yuko kwenye kifungo ni rahisi sana kwake kwenda bila chakula. Ni kwa sababu Mungu huwa anampa lile neno sasa ambalo ni neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Huwa anamshibisha na neno la kweli au chakula cha kweli. Mama Fransa imiza mtoto akae kimya. Unaweza ukala vyakula na vyakula na vyakula na vyakula na vyakula. Ndio maana wakati tulifundisha kuhusu vyakula, mjiepushe na vimasoda, mjiepushe na hivi. Watu wengi wamezarau sana. Mungu ajali na hivyo, Mungu ajali na hivyo. Mungu anajali navyo. Ni vyakula ambavyo havikutokana na Mungu. Kwa hiyo ni vyakula ambavyo ni vya mpinga Kristo. Mpinga Kristo na vyakula vyake, mpinga Kristo na mivalio yake, mpinga Kristo na kuongea kwake. Ndio maana ukiona hawa ndugu zetu weusi ambao walitangulia huko, wanaga ni matusi tu. Sema kusema hiki, yeye ataweka tusi. Sema kusema hiki ataweka tusi. Kuongea kwa mpinga Kristo. Yesu akamjibu, mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno la Mungu. Kuna watu ambao wana njaa, lakini hauwezi ukaona wananungunika kwa sababu ya njaa. Wako sawa tu. Kwa nini? Wanafurahi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Wanafurahi neno la Mungu tu. Kuna watu ambao wamefungwa na Mungu watakuwa nakula mara moja kwa siku. Kuna watu ambao wamefungwa na Mungu watakuwa nakula tu matunda, maji. Kuna watu ambao wamefungwa na Mungu hivyo, lakini hawanunguniki sana. Lakini huku kuna watu ambao huku kuna vyakula vya kila aina, lakini huku kuna watu ambao wana mawazo mengi zaidi ya hao watu ambao wanahangaika na njaa. Bwana aturumie sana.
Huruma.
Afrika nimeona watu ambao wana furaha kuzidi watu ambao nawaona huku. Hata Kongo. Kwa Kongo watu wanalima, unakuta mtu ni mgonde, anagonda kabisa, mifupa inaonekana, lakini ana furaha. Ana furaha. Ana pia na furaha ambayo inatokea moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu na kumweka juu ya mnara mrefu wa hekalu. Akamwambia, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watakuchukua mikononi mwao, ili usije ukajikwaa miguuni mwa mguu wako katika jiwe. Ibilisi ni mjanja sana. Hapa Ibilisi ametumia sasa neno la Mungu. Yesu ametumia neno la Mungu kumpiga Ibilisi. Hapa Ibilisi sasa anatumia neno la Mungu kutaka kumpiga Yesu. Ni kama unataka kumpige Mungu na maneno yake mwenyewe. Bwana aturumie sana.
Huruma.
Ibilisi naye pia atakuja ndani ya maisha yako, kuna wakati atatumia neno la Mungu kukuvunja wewe. Neno la Bwana linasema ya kwamba sitaacha mtumishi wangu alale na njaa. Sitaacha mtumishi wangu ajikwae katika jiwe. Wewe ukitafakari kuhusu ile neno unaweza kusema, Mungu, mbona neno lako linaandika hivi? Lakini mimi mbona sijibiwi? Mjaribu hapo hivyo ameanza kukuweza. Bwana aturumie sana. Usiache neno la Mungu likuvunje moyo ndani ya maisha yako. Usiache neno la Mungu likuvunje moyo. Usiachage neno la Mungu likuvunje moyo. Usiachie Mungu umetendea adui Daudi hiki.
Lakini mimi mbona haujanitendea? Hapana. Mungu atakuwa na shabaha nyingine juu yako wewe naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu tunapaswa tuelewe sasa jaribu. Jaribu ana majina mengi. Jaribu ni ibilisi. Jaribu ni shetani. Jaribu ni mwizi. Tutaenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo ndio kitabu cha kwanza kwenye maandiko matakatifu. Ile sura yake ya 3 pale mwanzo mwanzo wa Biblia. Sura ya 3 mstari wake wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia, sema kamwe msile. Ati kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wowote ya bustanini? Hapa Ibilisi anaitwa mnyoka. Tunakuja kugundua kwamba kila andiko inaita Ibilisi jina lingine tofauti. Hapa Ibilisi anaitwa mnyoka. Kwenye Mathayo sura ya 4 Ibilisi ameitwa mjaribu. Na vile vile ndio gisi Ibilisi anagana jaribia mtu ndani ya maisha yake. Ibilisi anakuja kwa sura ambayo itakuwa rahisi kukujaribu wewe. Mnanielewa vizuri?
Mhm.
Ilibidi Ibilisi haje kama mnyoka kumjaribia Adam na kumjaribia Eva. Ibilisi asingelikuja kama mnyoka, angeliweza Eva. Ndio Biblia inasema basi mnyoka alikuwa mwerevu sana. Kwa hiyo wakati mnyoka aliongea, ule Eva ule aliamini mnyoka kwa sababu Eva walikuwa na pale maarifa kwanza ya kuongea na manyama. Kwa hiyo wakati ule mnyoka na walikuwa wanatambua mnyoka ndio ambaye alikuwa na akili nyingi kuzidi manyama yote pale, akamwamini ule mnyoka. Ibilisi atatumia sura yeyote ile ambayo itakuwa sura ya kukuteka wewe. Bwana turumie sana. Rebashe prekatendreba. Ibilisi atakuletea mchumba ambaye unaona kama vile huyu ndio mchumba kabisa. Huyu ndio handsome. Kumbe ndio Ibilisi. Bwana turumie sana.
Huruma.
Ibilisi atakuletea muonekano mwa akili yako. Huyu ndio muonekano. Wakati tu muziki sisi tulikuwa kama vile debedesha ndio muonekano. Bwana turumie sana. Yaani hapo sijapiga debedesha ni sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri. Kuna wengine mikaba mikaba hii bado hujavaa mkaba, hujabana mkaba hapa hivi, alijisikia vizuri. Ibilisi anakuja kwa sura ambayo wewe unaona kama vile ni sura nzuri. Wewe unaona kama vile huu ndio hiki ndio cha akili sana, hiki ndio ambacho kina maarifa sana. Kumbe kwa Mungu hicho ndio kijinga.
Amen.
Hiki ndio kizuri sana, kumbe kwa Mungu hiki ndio kibaya.
Mhm.
Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 unasema unavaa manguo lakini uko uchi. Unasema wewe ni tajiri lakini wewe ni maskini.
Mm.
Mungu anaonya ile kanisa, kanisa limeanza kujipandisha juu. Wanaona gisi kanisa inajaa, watu wanaleta masadaka. Wale wa viongozi wa kanisa wanaanza kujipandisha. Mungu anawaambililia wazi. Mnajiona kama muna hela lakini nyinyi ni wamaskini. Yaani unaweza kuwa una hela katika ulimwengu wa mwili, lakini kiroho wewe ni maskini. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie sana sana sana. Prepa preka salatandraba. Mstari wake wa pili nasema kwamba mwanamke akamjibu mnyoka, tunaweza kula matunda. Kwa nini Ibilisi Ibilisi haitwi hapa, haitwi Ibilisi. Ibilisi hapa haitwi shetani. Anaitwa mnyoka tu. Na Biblia inashikilia hiyo neno mnyoka. Biblia inashikilia hiyo neno mnyoka. Ni kwa sababu inataka ikuhimize ya kwamba sura ambayo Ibilisi alikuja nayo Ni ya maana sana. Wewe nayo sura ambayo Ibilisi atakuja nayo ndani ya maisha yako ni maana sana kuielewa. Ni maana sana kuelewa sura ambayo Ibilisi atakuja nayo ndani ya maisha yako. Tumuombe Mungu tuelewe sura ambayo Ibilisi atakuja nayo ndani ya maisha yetu. Tuende kwa maombi. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, utusaidie tujue sura ambayo Ibilisi atakuja nayo ndani ya maisha yetu. Tujue sura mbaya ambayo Ibilisi atakuja nayo. Tujue sura nzuri ambayo Ibilisi atakuja nayo. Kwa kuwa anaweza kaonekana na sura nzuri, lakini Bwana ni mchafu. Anaweza kaonekana kama Bwana amekuja anatulisha, kumbe Bwana anatunyang'anya vyakula. Anaweza akaja kama msaidizi, kumbe Bwana ni mwizi anayetuiba. Ibilisi anaweza akaja Bwana kama ni mchumba, kumbe Bwana amekuja kama talaka sepremas. Ibilisi anaweza akaja kama rafiki, kumbe ni adui. Reba brebad sebibramabras leprikasemene cicatrice lari lasime lari lasime in ase. Bwana Yesu, tujue ile sura ule mnyoka oprema. Anapokuja kama rafiki tumjue, anapokuja kama mchumba tumjue, anapokuja Bwana kama muonekano tumjue, tunapovutiwa na muonekano kidunia tumjue, tunapo oh bremas, kwa kuwa anaweza kuwa ni mchungaji wetu, anaweza kuwa ni muumini mwingine, anaweza kuwa ni mwinjilisti, anaweza kuwa ni nabii mwingine tunayemfahamu, lakini Bwana kumbe ni Ibilisi. Mungu, utupe roho ya kupambanua, utupe roho ya kujua Ibilisi ni nani ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ulijaribiwa Bwana na ukasimama imara, nasi pia kama wewe. Wewe ulijaribiwa kwa makusudi, kwa kusudi ya kutufundisha sisi. Baada ya kujaribiwa tutafanya nini? Na Bwana ukatufundisha, na Bwana tunasimama imara kupitia jina lako. Tunaamini Bwana utatuachia. Tunaamini Bwana uko pamoja nasi katika jina lako takatifu. Reba prekasetenderega. Tunaomba na kusifu Bwana. Haleluya, haleluya. Reba shetre bandreka shatendraba. Haleluya, haleluya Yesu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Mwanadamu mo preseletes, uwe makini na neno langu. Mo prenatre kasa, uwe makini na neno hili. Metre si litakusaidia ndani ya maisha yako. Usije ukadondoka kupitia yale ambayo unaona yeye ni mazuri, kumbe ni ule mnyoka amekuja kwenye njia ya uzuri. Prepasela metre kasari, asema Bwana. Remeka. Lese tise premasela ay. Haleluya. Haleluya, haleluya. Rebashete tedrigo. Tuendelee na somo letu. Mstari wake wa pili, mwanamke akamjibu mnyoka, tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema, kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala kuugusa, la sivyo mtakufa. Bwana aturumie sana. Yaani inatutaarifu ya kwamba alikuwa anajua ya kwamba kula ile tunda ambayo iko katikati ni vibaya, ni makosa, na wataingia kwenye hasara. Lakini kwa sababu mnyoka alikuja kwenye ile njia ya mvuto, akasahau Mungu, akasahau sauti ya Mungu. Na vile vile ndio Wakristo wengi tunaanguka. Ibilisi analeta watu ambao wana ule mvuto mkubwa mpaka tunajisahau, mpaka tunasahau Mungu, mpaka tunasahau muda wa Mungu. Ibilisi, isipokuwa Biblia inaandika kwamba heshimu wazazi wako, lakini Ibilisi pia anaweza katumia mzazi wako na akawa mnyoka wa kukuweka mbali mbali ya Mungu. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa na hamu ya kutumikia Mungu, lakini wazazi wao wakaharibu utukufu wa Mungu ndani yao. Wakawakataza kwenda kwenye ibada, wakawakataza kusoma Biblia, wakawakataza kuomba kwa muda mrefu. Wazazi wao wenyewe, wazazi wao wakaharibu utukufu wa Mungu ndani yao. Bwana turumie sana.
Huruma.
Bwana turumie sana.
Huruma.
Tuwe makini sana. Anaweza kuwa ni mtu ambaye unamheshimu ndani ya maisha yako, lakini Ibilisi akamvaa na akaja kukuangusha.
Amen.
Anaweza kuwa ni mtoto wako. Wazazi wanapendaga sana watoto wao wa kwanza. Wazazi wao wa kwanza wanaga wanapenda sana. Na ndoa ambayo Ibilisi anaga anatumia sana kuwavunja moyo. Ndoa ambayo Ibilisi anaga anatumia kwa mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho.
Ibilisi atatumia hao na watoto wa katikati. Ibilisi atatumia watoto watatu hao kukuvunja, kuwa jaribu kwako.
Mm.
Bwana aturumie sana.
Huruma.
Reba shepre kasata ndereba.
Yes, Pastor.
4 inasema kwamba lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hautakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati itakapo yala macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Amen.
Ibilisi hapa alibargain na Adamu na Eva. Aliwapa option ya kwamba hapana, anachowaambia nyinyi ndiyo kibaya. Ni kama vile anasema kwenye njia kama vile Mungu ana wivu na hao wanadamu eti watakuja kuwa kama yeye. Lakini Mungu hakuwa na wivu nao. Mungu alikuwa anawaepusha na mabaya. Mazuri ya Mungu muda wote hapa chini ya jua huwa yanaonekana kama ni mabaya. Sijui kama mmenielewa hapo vizuri. Mazuri ya Mungu hapa chini ya jua kwa wanadamu huwa yanaonekana kama vile ni mabaya mabaya. Uzuri wa Mungu hapa chini ya jua huonekana kwenye hizi nyakati, mtu atapendwa sana wakati yeye naye anavaa mivalio ya kidunia, lakini watamchukia, watamtukana wakati anavaa mivalio ya kiroho. Mabaya ya huyu ulimwengu yameanza kuonekana kama vile ndiyo ya Mungu, lakini ya Mungu hayajakuwa mabaya. Ya Mungu ni mazuri siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Reba shepre katandreba shelatandreba. Hapa tunaona Ibilisi anaitwa nyoka. Sasa tunajifunza pia kupitia wa mitume. Tunajifunza pia kupitia wa mitume na manabii. Walitufundisha nini leo? Kwa kuwa eo nao walipitia hiyo majaribu. Eo nao walipitia hiyo majanga. Eo nao waliumwa. Watendo katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 12. Sura yake ya 12 mstari wake wa 9 hadi 10, samani. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno la Bwana lasema, lakini aliniambia, neema yangu inakutosha, kwa kuwa uweza wangu hukamilika katika udhaifu. Kwa hiyo nitajisifu kwa furaha zaidi kuhusu udhaifu wangu, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Hii ndiyo sababu kwa ajili ya Kristo nafurahia udhaifu, katika kutukanwa, katika taabu, katika mateso na katika shida, kwa maana ninapokuwa dhaifu ndipo nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mtume Paulo naye amemuomba Bwana amuondolee mwiba. Alimuomba Bwana amuondolee mwiba, lakini Mungu akamkataa, akakataa kumuondoa ule mwiba. Akasema kwamba neema yangu tayari imekutosha. Neema yangu tayari imekutosha. Neno hili nilisha kulisema pia nitalisema hapa. Kuna watu ambao watakufa na magonjwa na walikuwa na imani, lakini utakufa na magonjwa yako tu. Ndio jinsi Mungu alikusudia. Neema yake tayari imekutosha. Kuna watu ambao watakufa wana mahitaji, wanahitaji hiyo hitaji yao moja, na Mungu hatajibiaga hiyo yao hitaji. Ndio jinsi Mungu alikusudia hivyo tu. Bwana turumie sana.
Huruma.
Kuna watu ambao watakufa ni watasa, na wametembea kwenye vyumba vingi vya maombi na waliishi maisha watakatifu, lakini Mungu alikusudia hivyo tu wafe watasa. Sasa lengo na shabaha ya Mungu, kitu ambacho Yesu Kristo anatafuta ndani ya mtu ni kufurahia udhaifu, kwa kuwa unajua ya kwamba yeye iko. Hata kama zawabu yako au kuipokea hapa chini ya jua, mbinguni amekuandalia zawabu kubwa zaidi. Hata kama ulikufa na utasa wako hapa chini ya jua, mbinguni amekuandalia zawabu kubwa zaidi.
Amen.
Hata kama ulikufa maskini hapa chini ya jua, mbinguni amekuandalia zawabu kubwa zaidi. Hicho ndio kitu ambacho Mungu huwa anatafuta ndani ya mtu. Mwanadamu aelewe hilo jambo. Jaribu ni jaribu, lakini jaribu haimzidi yeye. Jaribu haimzidi Mungu samani. Tafakari kuhusu jaribu. Je, hii jaribu inazidi Mungu wangu samani?
Kweli nafikia viwango mpaka mimi kumtukana Mungu. Mke wa Ayubu mpaka akatukana Mungu. Mwisho Mungu akamuua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Bwana asifiwe sana.
Amena.
Uloseleme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana ndiye ambaye anatuwezesha katika kila jaribu. Na wakati Mungu anakuwezesha katika jaribu, ile jaribu ukiangalia kwenye jicho la kiroho unaweza ukacheka. Omba pia Mungu hakupe jicho la kiroho la kuona jaribu. Omba Mungu akupe macho ya kuona jaribu kwenye macho ya kiroho. Yaweza kuwa jaribu ambao unaona kama vile ni kubwa sawa sawa na lugari lukubwa, kumbe ni sawa sawa na sisimizi. Tutasoma pia, tutamalizia na kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wake wa 11. Yohana 10:11. Neno la Bwana linasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima kisha wawe nao tele. Hapa Ibilisi anaitiwa mwizi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa shetani Biblia inamuita mwizi. Shetani ndiyo mwizi wa furaha yako. Shetani ndiyo mwizi wa afya yako. Shetani ndiyo mwizi wa muda wako. Masaa 20 kwenye simu, dakika 2 kwa Mungu. Shetani amekuiba saa. Shetani amekuiba muda. Bwana turumie sana.
Huruma.
Mwizi. Mwizi wa mazuri ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yako ni Ibilisi.
Amen.
Hapa Biblia inatuhakikishia hapa kuitwa shetani. Eti shetani anakuja mwizi anakuja kuiba, anakuja kuua, anakuja kuangamiza.
Mwizi.
11 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Naye Yesu anakujulisha ya kwamba isipokuwa mwizi yuko tayari kukuiba, yeye ndiye mchungaji mwema. Atachunga nyumba yako, atachunga maisha yako, atachunga uhai wako, atachunga afya yako.
Amen. Amen. Amen.
Anakujulisha yeye tu ndiye mchungaji mwema. Unaweza kuwa na mchungaji lakini sio mchungaji mwema. Mchungaji mwema ni huyo, ni Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Unaweza kuwa na baba lakini hauna baba mwema. Unaweza kuwa na mfalme lakini hauna mfalme wa wafalme. Yeye ndio ambaye anavaa. Mwisho wa kila kitu ambacho ni kizuri, mwisho wake ni Yesu Kristo wa Nazareth. Mwisho wa kila kitu ambacho kina utajiri, mwisho wake ni Yesu Kristo wa Nazareth. Mwisho wa kila kitu ambacho kina nguvu, mwisho wake ni Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Ole se prepare. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sisi ndiye kondoo wa Bwana. Na kondoo inaweza ikapigwa, kondoo inaweza ikararuriwa na manyama za porini, lakini mchungaji mwema yuko pale tayari kushona tena ile ngozi ambayo imeraruriwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kondoo inaweza ikakosa maji. Kondoo inaweza ikakosa maji ikasikia kiu. Mchungaji mwema ana base diaba ya maji ya kukunywisha ili usipate kiu tena. Reba sepreka. Kondoo inaweza ikasikia njaa, lakini mchungaji mwema ana chakula cha kondoo kula ili asipate njaa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tumuombe Mungu katika jaribu yetu awe mchungaji mwema katika magonjwa yetu, kama vile Gisi mchungaji wa kondoo huwa anatibu kondoo wake, yeye naye atutibu katika magonjwa yetu. Katika usingizi wetu, katika udhaifu wetu wa ibada, awe mchungaji mwema, atupe vingine vitu, atupe tabia njema za kumfurahisha katika wakati wa ibada. Katika kuomba kwetu awe mchungaji mwema. Katika ndoa zetu Bwana awe mchungaji mwema, atupe tabia zingine, tabia zingine ambazo zitakuwa tabia za kujenga na sio tabia za kubomoa. Katika familia zetu Bwana awe mchungaji mwema. Tusimame na tumuombe Mungu. Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba Bwana uwe mchungaji mwema ndani ya maisha yetu.
Kwa jina la Yesu.
Ole prekasepe. Uwe mchungaji mwema ndani ya mafamilia yetu. Uwe mchungaji mwema ndani ya ndoa zetu. Uwe mchungaji mwema Yesu. Wewe ndiye mchungaji wa kondoo, na mimi ni kondoo, nimeumia rebashe.
Baba katika
Nami ni mkondoo, nimepigwa mguu repashete.
familia zetu.
Nami ni kondoo, nimepigwa kwenye kichwa.
Wetu Yesu.
Nami ni kondoo, wezi wameniiba Yesu. Njoo uniteke uniokoe tena, kama vile Ibrahimu alivyomwokoa Lutu.
Mchungaji mwema,
Mungu, ulikuwa ni mfano wewe kuokoa watoto wako.
mwema ni Yesu Kristo.
Sela premadire raba shapremate.
Tuongoza kututawala Yesu zetu.
Mungu, Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo wa Nazareti, uwe mchungaji mwema, uwe kimbilio, uwe mwamba rais,
Oza baba yangu wewe
uwe baba, uwe baba mwema Yesu, rela prima, uwe mchungaji mwema juu ya watoto wako Yesu, alasali
Yesu Yesu Baba wetu mchungaji mwema Yesu.
ri premas.
Baba
Oh, lepri. Sisi ni kondoo nasi tumepotea.
mchungaji mwema Baba ndani ya ndoa zetu.
Sisi ni kondoo nasi tumeumwa, nasi tumesikia kiu, nasi tuna njaa.
Oh Yesu, utawala Yesu Baba katika watoto upate kuwalinda Bwana, upate
Ile brigade. Sisi ni kondoo nasi hatuna kitu cha kukulipa.
Yesu wetu Baba,
Oh Yesu Kristo, uwe mchungaji mwema,
utuongoze Yesu,
uwe mchungaji mwema oh Yesu, uwe mchungaji mwema katika jaribu yetu.
oh Yesu,
Anapokuja kwenye sura kuonekana vizuri, tumuone yeye ni mchafu, kwa kuwa hata huduma zako nyingi zinaanguka kupitia watu waliojileta kwa jina lako la uwema, kumbe walikuwa ni waovu.
ndani yetu. Mchungaji mwema,
Elibribas.
wewe ni mwema Baba yangu,
Yesu Kristo, uwe mchungaji mwema katika ibada letu la maombezi.
imara Baba
Uwe mchungaji mwema katika ibada hili la maombezi.
Yesu,
Uwe mchungaji mwema ribre bresa la pralita ali la sela libre ala khala ami la ikhla la sitre. Uwe mchungaji mwema lise premasete ndrebo.
mwema
Uwe mchungaji mwema o Yesu, Yesira amesira. Bwana, uwe mchungaji mwema wa mlima ukweli. Uwe mchungaji mwema wa wagonjwa. Uwe mchungaji mwema Bwana ya ndugu msikilizaji anayotusikia kwenye mitandao. Uwe mchungaji mwema kwa afya zao, kwa mandoa zao, kwa matamshi yao. Uwe mchungaji mwema rirai rai sai prima sai kaisai. Uwe mchungaji mwema o Yesu. Uwe mchungaji mwema kimbilio. Uwe mchungaji mwema Yawe. Uwe mchungaji mwema Bwana. Uwe mchungaji mwema ayale akhlaq limasilati. Uwe mchungaji mwema Yesu Kristo. Uwe mchungaji mwema Yesu. Uwe mchungaji mwema Yawe. Uwe mchungaji mwema kimbilio wa vita. Uwe mchungaji mwema Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru. Tunaomba na kukusifu. Tunaomba na kukuabudu. Tunaomba na kukuinua. Tunaomba na kukuamini. Tunaomba Bwana na kukusikia. Tunaomba Bwana na kukushikilia katika jina lako takatifu. Tunaomba na kukuamini. Tunaomba na kukuamini. Tunaomba na kukuamini. Tunaomba na kukusifu. Tunaomba na kukuabudu. Tunaomba na kukutukuza. Tunaomba na kukutukuza. Tunaomba na kukuinua.
Tunaomba na kuelewa ya kwamba wewe ndiye mchungaji mwema, wewe ndiye unayeweza kutuponya, wewe ndiye unayeweza kutubadilisha, wewe ndiye unayeweza Bwana kuturudisha tena katika kondoo na zizi lako takatifu. Turudishe e mwamba katika zizi lako takatifu, katika zizi lako linaloweza, katika zizi lako Bwana linayo nguvu, katika zizi lako Bwana linaloweza, katika zizi lako Bwana linaloshinda, katika zizi lako e Bwana. Ninaomba na kulitukuza jina lako katika jina lako Potripai. Kwa imani nimeomba, kwa imani naamini, kwa imani unaweza, kwa imani haujashindwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Trepas.